بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Aisaru Shuruh ala Haiyat Abi Daud, sherehe zilizofanywa nyepesi, na tuko katika Haiya ya Abi Daudi baada ya kuondoka katika Lamia ya Ibn Taymiyyah, tuko Haiya ya Abi Daud ndio tunaendelea nao, na leo tunaangalia katika beti yake ya nane. Anasema katika beti yake ya nane, baada ya beti ya saba jana kusema kwamba anasema walaisa bimauludin wala biwalidin, yani hakuzaliwa wala hajazaa wala hakuzaliwa wala hajazaa. Hapa anasema waqad yunkiru aljahmiyu hadha, na hakika anayakanusha Jahmi, wanayakanusha haya kwamba Allah yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wao wanayakanusha haya. Wa indana, na kwetu sisi, bimisdaqi ma qulna, tuna yale ya kusadikisha kwa yale tunayosema. Nayo ni hadithun musarrihun, ni hadithi ambazo zimeweka wazi hayo, hadithi zenye kuweka wazi hayo, yani musarrihun, zimeweka wazi biruyati. Anasema wakad yunkiru jahmiyu hadha, na ikanakanusha jahmiyu haya, yani kusema kwamba Allah yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Allah kusema yeye amestawi arshi, yote tuliyosoma haya jahmiyu yatajalla Allahu jahara lil khalaiq jahla, kwamba Allah atajitokeza mbele ya waumini watamuona, maana yake yote ya jahmiyu wanayakanusha hayo. Lakini anasema wa indana misdaqin ma qulna, na sisi tuna kusadikisha, tuna vya kusadikisha haya tunayosema, yani tuna dalili zenye kusadikisha kwa haya tunayosema. Kuna dalili ambazo zinathibitisha haya tunayoyasema, nayo ni hadithi musarrihun, hadithi ambayo imeweka wazi kabisa, biriwayatin, imeweka riwaya wazi kabisa. Anasema jahmiyu hawa ni yashmalu aljahmiya, wana inawakusanya majahmia wenyewe, walmu'tazila na mu'tazila, wa man qala biqaulihim, na wale ambao wanaosema kwa kauli yao haya kama khawarij, na wanasema hayo wakiwemo maibadhi ndani yake wanasema maneno haya, wanasema kwamba Allah hawezi kuonekana akhira, hicho kitu hakipo kabisa. Wanakataa yote, wanakataa kwamba Allah yeye kwamba yuko juu ala al-arshi, sawa, wanakataa vile vile, hawataki yote, mengi tu hawataki, wanakanusha. Sharh anasema min adh-dhalali al-mu'tala min al-jahmiya, katika upotevu wale mu'tala nao katika majahamia wa mu'tazila wa ghairihim, na wasio kwa wao, innahum, haika wao, ankaru riwayat Allah ru'yati Allah, wamekanusha kuonekana kwa Allah taala mtukufu. Wadhalika sababuhum, nayo ni sababu ya kufanya hivyo, annahum nafau sifata al-uluwu, wamekanusha sifa ya Allah kwamba yupo juu. Sifa ya kwamba Allah yupo juu, wao wanakanusha sifa hiyo. Fanafau riwayatin lianna ru'yatullahi ta'ala takunu ila jihati al-ulu, kwani kuonekana kwa Allah kutakuwa upande wa juu, sio chini, sio kushoto wala kulia. Wala hum shibhun, na wana shubha wa shubha, anasema wala hum shubha, na wana shubha ambao amla alaihim shaitan, amewapurulia wa shubha hiyo, amewaletea shaitani. Wakadi fadanaha ahlul ilmi fatakhassaa Almubtadia, na hakika watu wenye ilmu wameondosha hiyo ni yao hiyo amli shubha yao, wameibainisha kwamba hii ni shubha na huu sio hakika. Fatakhassa almubtadia, basi watu wazushi wenye watu wa bid'a wakapata huzuni na kudhalilika, kwa sababu wanaona ameweka wazi haya. Kwa hiyo wamedhalilika watu wa bid'a. Wa qawluhu, na kauli aliposema hadithun musarrah huwa almadhkuru fi albaiti alati. Hii jambo hili limetajwa katika baiti zinazokuja. Darsa yetu insha Allah leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala, tuta kuendelea, lakini anasema waqad yunkiru aljahmiyu hadha wa indana bimisdaqi ma qulna, anayakanusha Jahmi haya, Jahmi na wenzee Mu'tazila na wengine wote wanaosema kauli yao wanakanusha kwamba Allah hatoweza kuonekana akhira huko. Wanakanusha ulu wa Allah kwamba Allah yuko juu, hawataki wao hilo. Kisema Allah ana mkono, hawataki wao hilo. Allah anateremka kila usiku ile, hawataki hilo. Hao wanakanusha Jahmi wote mpaka maibadhi wote, makhawari wote wanakanusha hilo. Kwa hiyo darasa yetu insha Allah taala itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo. Baada ya hii nayo itakuwa ni katika nini yake ya tisa, beiti yake ya tisa. Insha Allah taala nitakuja kuendelea katika darasa ijayo. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.